Pole sana. Pole sana kwa yote uliyopitia. Na natamani sana nikusaidie. Lakini hapa mpenzi wangu huwa anakuja mara kwa mara. Nitakusaidia. Na nitakusaidia kwa siku hizi mbili tatu tu, lakini baada ya hapo itabidi utafute sehemu nyingine wewe kwenda kuishi.
Kakaangu, naomba uweze kunitafutia kazi. Najua nikipata kazi nitaweza hata kujimudu mwenyewe. Nakuomba.
Kuhusu kazi hilo usijali. Ikitokea sehemu anahitaji mfanyakazi basi mimi nitakwambia. Lakini wakati unaishi hapa basi tafuta sehemu nyingine ya kuishi taratibu taratibu. Sawa?
Nitashukuru sana.
Kwa hiyo vipi? Umeshafanya maamuzi juu ya kutoa hiyo mimba yako? Shauri yako. Yaani mimi usije kunilaumu. Kwa sababu nafasi ya kazi imekuja. Tena pesa nyingi tu. Lakini naona kama nashindwa kukuelewa. Au unajisahau unapokaa hapa ndani eh? Umesahau kama nilikuahidi nitakusaidia kwa siku mbili tatu tu. Hivi unaachaje pesa zote zile? Kiasi kwamba hata mimi tu hapa natamani ningekuwa mimi sasa ndo mwanamke nikafanya ile kazi. Mimi naona unajisahau sasa. Yaani unajisahau, unadhani mimi ndugu yako eh? Mimi nilikusaidia tu.
Sio kiivo kakaangu. Kikweli bora tu nipate kazi ambayo ikubali na hali yangu. Kama unaweza kunisaidia wewe nisaidie tu. Malipo yako hapo kwa Mungu. Ila swala la kutoa mimba mimi hapana. Hilo mimi sitaki.
Ila kweli kutoa mimba pia dhambi, lakini pia sio kitu kizuri. Au unasemaje?
Ndiyo, ni kweli.
Kwa hiyo basi sawa, wewe sio riziki yetu labda. Ngoja itatokea kazi nyingine ambayo itakubali na hali yako, sawa eh? Basi sawa, mimi niko chumbani.
Haya, sawa.
Dada, sasa maji basi nimekuletea, si unajua eh? Watakuwa unywe maji mengi.
Kaka bwana, asante.
Nakusikiliza.
Mganga, sijui mimi nina mkosi gani, kwa sababu kila sharti unalonipa naona yani nashindwa, na mengine sio kama napenda kushindwa mganga, lakini kwa hapa tulipofikia naomba sharti la mwisho kweli kabisa, yani nisaidie tu sharti la mwisho, angalau basi kile kivuli kiache kunisumbua. Nisaidie mganga.
Kijana, nakuonea huruma. Wewe una matatizo makubwa, matatizo uloyabeba tofauti na umri wako. Utazeeka bure, dunia utaiona chungu. Bora uende kwa yule mama ukamweleze ukweli juu ya kifo cha binti yake. Mama ananung'unika, anahuzunika, naona machozi yake ya damu yakijaa kwenye glasi. Kuna laana zitakukumba, nenda kamweleze.
Mganga tena nikamwambia yule mama tena hapa unanichoma sasa. Sasa nikimwambia hiyo itakuwa ngumu bwana, kweli kabisa, hiyo ngumu. Mimi siwezi hiyo.
Wewe kila kitu sio mwelewa, masharti unakosea na hichi unakiona kigumu. Kama ngumu ipake mafuta. Acha ujinga, kenge wewe. Basi kile kivuli kitaendelea kukusumbua, naye atakukuta matatizo, akitoacha kukusumbua mpaka mwisho wa uhai wako. Utazeeka bure kijana, utajuta dunia chungu. Kwa nini iwe hivyo? Nenda kwa yule mama ukamuombe msamaha na umweleze, sawa? Upo nyonyo, upo titi.
Mwambie yule mama tena sawa. Sijui kama atanielewa lakini.
Cha kukusaidia ili yule mama asikuweke hatiani, kuna dawa nakupa. Umeiona hii? Hii ni dawa utakuwa unapaka usoni. Ukienda kwa yule mama atalainika, baridi barafu. Sawa, lolote utakalomwelezea yeye ataitikia na atakusamehe. Family lie, utasamehewa. Fanya hivyo, ole wako ukosee masharti. Huo ndo msaada wangu. Sasa kosea hilo sharti ya kukuta ya kukukuta. Naiona Segerea, naliona gereza, kuna manyapala.
Basi nashukuru sana mganga.
Sawa, haya nenda, ila umenielewa kijana. Kuna jela alafu kuna gesti. Ukikosea masharti yatakukuta ya kukukuta. Nenda, toka uende.
Hodi. Dada Cheupe.
Boda. Wewe na siku hizi ukituma unachelewa. Niwekee hapo mzigo wangu. Ngoja nikuchukulie hela yako eh.
Asante.
Haya, karibu.
Yule kijana aliyeona tukio la kuzika maiti, mfanyieni kitu wa kulungwa, na waachia nyie, mfanyieni kitu. Mwe kijana, na kutupia kombora. Kijana popote ulipo, nimekutupia kombora kijana, popote ulipo, soma hiyo. Ngapi? Soma kwenye ramani. Kimekupata, utajuta.
Vipi huyo? Mbona hivi?
Mume wangu huyo. Binadamu tena utawaweza mambo yao. Usuda nyingi wameamua kumfanya hivyo.
Pole sana basi.
Najutia hasira niloitumia. Najuta kweli, hasira ni hasara. Leo hii nimeambulia tuta. Leo hii binti yangu sitamuona tena. Nimeambulia tuta mimi. Najuta. Najuta.
Naomba nisamehe sana mamangu.
Kijana wangu, wewe una makosa. Mwenye makosa ni mimi. Mimi ndio nilimfukuza. Alikiri, alisema naomba unisamehe, lakini sikuona thamani yake. Nisamehe binti yangu huko ulikolala. Samehe sana mama.